Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo mgumu kabisa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Azamfc wana lambalamba umemalizika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 3-2, ambapo Azamfc ndio walikuwa wa kwanza kabisa kuliona lango la Simba Sports Club mnamo dakika 5 tu, ambapo Never Tigere akiukwamisha mpira nyavuni na Erasto Nyoni mnamo dakika 9 naye akaisawazishia Simba Sports na kufanya magoli kuwa 1-1. Deo Kanda kipindi cha kwanza akaiongezea goli la ushindi Simba Sports Club, na hadi mpira unakwenda mapumziko Simba Sports Club 2 na Azamfc 1. Kipindi cha pili kimeanza tu dakika 5 baadaye, ambapo ilikuwa ni dakika ya 50, Azamfc wakapata goli la pili kupitia kwake Suleimani Idi Nado. Simba Sports Club wakawa wa moto kweli kweli, wakatafuta goli la ushindi na mnamo dakika 72 Meddie Kagere akapachika goli lake la 15 la ligi kuu Tanzania bara na kuiongezea Simba Sports Club goli la tatu, na hivyo Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 3-2, na Simba Sports Club kuendelea kung'ang'ania pale kileleni kwa kufikisha pointi zao 68, hivyo kuacha Azam kwa jumla ya pointi 20. Hao ndio Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi wakiwa wamedhamiria kwelikweli kuhakikisha kuwa kombe la ligi kuu msimu huu linaendelea kubakia mitaa ya Msimbazi na kusababisha watani zao na wale wanaowafuata basi kuwaona kwa mbali. Tusubiri tarehe 8 ambapo itakuwa ni dabi kati ya wekundu wa Msimbazi na Dar es Salaam Young Africans. Nini kitakuwa? Dar es Salaam Young Africans walishinda mchezo wao dhidi ya Mbao FC na leo Simba wameshinda dhidi ya Azamfc, ikiwa ni mchezo mgumu kabisa wa ligi kuu Tanzania bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.